Inasemekana kwamba simu zishaanza kuita za remix bwana, wasanii wakubwa kutoka Marekani.
Wa kwanza Davido. Achana Marekani kwanza. Tunakuja hapa hapa Isha Isha. Wa kwanza Davido.
Nataka remix.
Burna Boy. Burna Boy alikuwa mtu wa kwanza na Davido. Kweli mix, usishangae Davido na Burna Boy umo ndani kwa pamoja. Sawa bana? Mwingine anataka remix. Sawa bana? Yule nani anamuita yule?
Drake.
Ah, sio Drake bana.
Nasikia ni Drake.
Hiyo sijaifuatilia sana, lakini kama Drake yupo, mashallah. Kuna mnyama Tiger. Tiger. Huo ndo ambao ushuhuda wangu mimi naofahamu. Tiger anahitaji remix. Kwa hiyo sishangai Single Again remix watu wangapi? Na ngoma inaondoka mpaka kesho.
Wanne hivi.
Na ngoma na bado Single Again na remix na watu wengine. Yaani bado mpaka waseme. Sababu ndo ngoma ambazo mashallah tumechukua tuzo Ulaya na dunia imetutambua bwana. Kwa nini tusivimbe nayo? Kwa hiyo hii inakuja kuleta tuzo zaidi ya tatu za mwaka jana, tena za dhahabu kutoka Ulaya na King. Na I'm saying my friend. Kwa hiyo wakae mkao wa kula. Jana Mwamba alisema anatoa video tarehe 31. Leo tarehe ngapi?
Tarehe 1.
Tarehe 1. Tarehe 31 si ndio usiku wa jana saa 6. Ipo video. Kakimbia. Na angetoa tu. Baba ndo tunaachia msiba sasa video. Mama yangu. Ndo mtazika wenyewe Kigoma au Mbeya. Ushanielewa hapo?
Mwijaku anakuambia kwamba ngoma ya Harmonize I Made It italeta tuzo ya Grammy. Na tumeona leo Babu Shmuda akampost Mwijaku. Pengine unakubaliana na kile ambacho Mwijaku amekisema kwamba ngoma ya I Made It italeta tuzo ya Grammy Tanzania.
Safi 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 safi. Alhamdulillah. Safi kabisa. Ndio maana Babu Shmuda amemposti. Amemaanisha baba tulia. Babu Shmuda ni msanii mkubwa sana Marekani. Mimi naona waandishi wengi sijui nini, Babu Shmuda sijui nini sijui nini. Acheni kujizima data. Mnapata vishara vya 300,000 vya 400,000 kwenye maredio, mnapiga piga kelele, mnaongea maneno ya ovyo. Waongee vitu vinavyoeleweka. Sawa bana. Mziki aliofanya Harmonize na wale wa jamaa toka mziki wa Bongo Flava uanze, haijawahi kutokea nyimbo kali kama hii. Chukua hicho. Toka hii nchi ipate uhuru, labda nikwambie hicho wataelewa. Haijawahi kutokea ngoma kali, kolabo kali ya Wanyamwezi tofauti tofauti kuanzia Marekani hadi Kenya, in Tanzania. Hamna. Chukua hicho. Hivyo umemsikiza Harmonize anachozungumza anavyoanza kuimba.
Kwa ile ngoma ya Diamond na Rick Ross sio kali.
Diamond na nani?
Rick Ross.
Diamond na nani?
Rick Ross.
Wewe unaisikia? Ah, tafadhali.
Tunaenda taratibu.
Imechukua nini? Asubiri basi, haya tufanye kali.
Umeniambiaje?
Imechukua nini? Wewe umefanya collab na Rick Ross. Umefanya collab na wasanii kibao Marekani kipindi hicho. Au sio bana? Wewe kwa nini hujapata hata tuzo moja Ulaya? Why? Maana yake hizo nyimbo zako hazijasikilizwa Marekani. Watu wamefanya pa pa pa. Chwa chwa chwa. Naimba ushubwada. Rick Ross mwenyewe hajakasirika mle. Amechukulia hii dharau. Sema kwa sababu ndio ile kampuni ya nini ile ya nini sijui ndio iliwafanya ile. Unajua zile tuna data zote. Why? Umepiga ngoma na nani sijui yule Nio sijui ngoma ikavuja.
African Beauty.
Na ngoma kali zile. Haya, imemletea nini? Maana yake bado ushubwada. Single Again nyimbo moja tuna 2023. Wameimba Tanzania mzima na Kenya na Uganda. Kuna msanii aliyeleta chumbo nini tuzo kutoka Ulaya tatu na King. Nyimbo hii moja wameimba uchafuni, wameimba huko wapi sijui huko kwa hawa au sema bana, wameimba sijui wapi huko, wameenda wapi huko hadi Kenya, Uganda, Burundi, kote huko. Mwanaume ameheshimisha Afrika Mashariki na Kati. Uongo? Sio mimi, wazungu. Na 2023, hebu nisikize kwa makini na mafansi mnisikiliza. Na 2023 bara la Afrika hili zima hili hapa hili zima, nyimbo tano bora. Harmonize wa tano, uongo? Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni nyie. Harmonize ndio habari ya mjini. Mna force kumweka mapozi na mapozi na mimi, mapozi na mimi. Biashara imeshaisha. Tena msituimbie nyimbo za ajabu ajabu tena tafadhali. Muimbe nyimbo zinazoeleweka. Habari ya mjini ni Harmonize. Marekani msivyompenda hapa anapendwa Marekani. Msivyompenda hapa, maana naona waandishi kibao toka juzi naangalia hapa haswa haswa kuna Radio France kuizungumzia hapa. Nilikuwa naipenda sana toka Djmisomisondo. Sema sometimes wanazingua. Wana force trend. Eti sijui Harmonize, sijui nini, sijui ufanyeje. Nyinyi vipi nyie? Dogo kapambana, eh? Kahaso.
Lakini si familia ile.
Akapata familia iko wapi?
Ile sio familia.
Ipi?
Wakati tunachukua tuzo tunatua pale.
Wewe hebu niache bana, usitaki nizungumze mengi. Familia iko wapi? Familia wanaongea utumbo wale jamaa. Kuna jamaa mmoja na ndevu ndevu hivi sijui ajifundisha kuongea pale. Anaongea utumbo tu. Na mind yule mwamba yule anaongea ushubwada kinyama yani. Wewe ngoma hii unaikosoa tena? Kaikosoa Single Again. Ah, Single Again iko wapi? Mwisho wa siku hao hao ndio nyimbo bora ya mwaka Tanzania. Wale wale walipost na TBC na wengine.
Na akatua pale pale.
TBC mimi nawapenda. Wana serikali ile inaongea vitu ambavyo vikomata.
Wanawacheni kwanza muongee ushubwada ushubwada, mwisho wa mwaka wao ndo wanatoa top 5 zao. Ila zaidi ya zingine hizi baba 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 baba, wanaongea vitu ovyo ovyo ovyo. Tuongeeni vitu ambavyo basi mpeni hata maua yake basi kidogo. Ila Harmonize hii collabo itamfikisha wapi? Sija Harmonize huyu jamaa alikuwa jela Marekani anamjua. Ujinga tu anaongea. Wewe unamjua Babu Shumuda wale?
Na ulimuona Baba Levo alivyotoa ile ali screenshot akapost katika page yake ya Instagram zile ngoma ambazo
Baba Levo anatakiwa acheze matikiti dondoka.
zile ngoma alizopost
Baba Levo anatakiwa acheze tikiti dondoka. Nimeona ameposti ushubwada tu. Nimeona pale hadi kwenye nini kwenye comment. Katukana tu maskini na Mungu. Wewe unaforce matusi. Sawa bana. Wewe unataka kulazimisha vitu ambavyo haviwezekani. Bosi wenu ametoa nyimbo mbovu, nyimbo pua, nyimbo yai. Anatakiwa akubali Baba Levo, lakini bado anakuja kuleta vitu ambavyo havimuhusu. Anachukua chukua chati za miaka hiyo, analeta, angalieni hapa. Why? Watu wako busy na vitamin music. Makopo yenu tumeshawaachia wenyewe, tikiti dondoka, yani tikiti dondoka, sawa bana, na mziki wa Harmonize ni vitu viwili tofauti. Ni kama shetani na mcha Mungu.
Shetani
Na mcha Mungu. Tikiti ni shetani, mcha Mungu ndo. Umeelewa sijui? Anatakiwa mwambie bosi wako, bosi, acha kuimba nyimbo za ovyo ovyo. Imba nyimbo ambazo zinatufunza, zinawagusa watu. Wewe umesikiza hivi ngoma ya Harmonize, wewe ukisikiza unatoka na nini? Kama kweli wewe kidumu na hasa unatafuta maisha. Yule hawana.
amezungumza sana maisha ambayo yanakutaga sana watu, haswa hata kama hata yeye mwenyewe alishawahi kupitia. Kuna vitu ambavyo amezungumza sana vya maisha mule. Pengine Harmonize ni mtu ambaye anazingatia mbele sana, ama
Sio kuzingatia mbele. Wewe ukitaka utoboe, rudi maisha uliopitia. Imba maisha yako. Unampata yule jamaa Black Sherif yule mgana yule. Kono Zongo. Umeelewa sijui? Mwamba kawagaragaza Nigeria kibao mpaka Ulaya huko. Ana mituzo kibao tu ya ajabu ajabu. You know what I'm saying, my friend? Au sio bana? Ukitaka utusue kwenye maisha, imba maisha yako uliopitia ndugu yangu. Maisha tunayopitia sisi wa Afrika, maisha tunayopitia sisi wa Tanzania ni maisha magumu. Umeelewa sijui? Wewe unaacha kuimba maisha uliopitia huko nyuma, unaenda shule unapukuta pukuta umande anakugonga nyoka kidogo. Imba vitu kama hivyo watu watakuelewa kwa sababu watu wanatugusa. Umeelewa sijui? Imba sijui, yaani kuna vitu ambavyo wakirudi nyuma watakuwa, ndio maana Harmonize anajiimbia yeye kama yeye.
Pengine unataka kutuambia kitu gani kuhusiana na wasanii wa Tanzania?
Mimi ninachowasihi wasanii wa Tanzania ni wasanii ndugu zangu na wakubali, ndio nyimbo ambazo zimetuzunguka kwenye maisha yetu na nyimbo ambazo tunazipenda kila siku. Lakini tutapendaje vitu vya ndani kila siku? Unaelewa sijui? Itabidi watoke huko ndani waje juu, kwa sababu hao wasanii wakishamaliza daa hapa au Tanzania, tunatakiwa tuwaone kwenye mataifa mengine. Kwenye mataifa mengine unafikaje unaimba nyimbo za ovyo? Kwenye mataifa mengine unafikaje unaimba matikiti dondoka? Tikiti dondoka? Unafikaje? Rick Ross anaweza kusikiza nyimbo kama hiyo? Babu Shimuda anaweza kusikiza nyimbo kama hiyo? Mavala, Nicki Minaj, akina P Diddy wanaweza kusikiza nyimbo kama hiyo? P Square, Wizkid, akina Burna Boy wanaweza kusikiza nyimbo kama hiyo, tikiti dondoka? Kwa hiyo waache kujilundika kuimba nyimbo ambazo hazina mchanganuo, hazina maumzuri ya mazuri, hazina IQ, hazijengi. Unajua zile wakati kuna maisha ambayo wao wenyewe wasanii wameshapitia. Mwenyewe sijui, washapitia maisha mabovu maskini ya Mungu mpaka pale wamejipata. Wajiimbie wenyewe maisha waliotoka. Ndio maana Harmonize, kama unakumbuka, kuna sentence moja hivi anakuambia alifika kipindi alikuwa yeye na dada yake na bibi mkubwa wanalala sakafuni. You know what I'm saying, my friend? Sijui unanielewa. Hayo ndio maisha, tushalala hayo maisha. Vitanda vya kamba, mwisho wa siku chini unaweka nini? Moto upata baridi baridi kidogo. Nyumba sometimes ukichungulia unamwona kenge nje baridi, lakini mwisho wa siku ndo tunaishi. Umeelewa sijui? Hayo ndo maisha ya kuimba.